Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Siku ya jana fainali imemalizika ambapo Dar es Salaam Young Africans baada ya kutoa ngao ya jamii mara mbili mfululizo kwa misimu miwili na kufanya vizuri tena mbele ya watani wao hao hao Simba Sports Club siku ya jana, basi uteja umemalizika kwenye ngao ya jamii baada ya kukubali kufungwa kwa PENATI 3-1. Sasa maswali yakawa ni mengi, na kama unavyofahamu mpira wa Tanzania umekuwa na vitu vingi sana, kwamba timu moja inapofungwa hasa hizi mbili Simba na Yanga, basi utani unakuwa ni mkubwa sana, wengine watakuwa wapole na wengine ndo kama vile wanaamka na kupiga kelele. Sasa siku ya jana ilikuwa ni zamu ya Simba kufanya shangwe la kutosha. Sasa mmoja wa wachezaji ambao walisaidia sana Yanga kwa misimu miwili kufanya vizuri kwenye ligi kuu lakini pia kutoa ngao ya jamii, namzungumzia Fiston Mayele, ambapo ukiangalia misimu yote ambayo Yanga walichukua ngao ya jamii basi magoli yote yalikuwa ni ya Fiston Mayele. Sasa baada ya siku ya jana Yanga kukosa hiyo ngao ya jamii, alikomenti kwenye ukurasa wa Khalid Aucho ambaye aliposti picha ni kama vile anaomba radhi mashabiki kwa kile ambacho kimetokea pale Tanga. Fiston Mayele ameandika hivi: jana imepita, muangalie ligi sasa inshallah. Akaandika yes brother. Khalid Aucho akamjibu hivyo kwamba siku ya jana tayari imeshapita na wameshapoteza, cha muhimu sasa ni kuangalia kwenye ligi na makombe mengine ambayo wamebakia. Ukitazama kombo ambayo imekuwa ikiendelea kwa Fiston Mayele ni kama vile analimiti sana soka la Tanzania na amekuwa mdau mkubwa sana hasa kwenye posti za Yanga, lakini pia kwenye sehemu ambayo ukiangalia yeye anaposti picha, mashabiki wa Yanga ndo wamekuwa bado wana comment kwenye picha zake. Kuna shabiki mmoja alimwambia kwamba shabiki wa Yanga ambaye anacheza Pyramids, yeye akakanusha akasema kwamba yeye si shabiki wa Yanga bali ni shabiki wa AS Vita. Kwa hiyo ukiangalia kama vile bado anaipenda Dar es Salaam Young Africans, lakini fedha ndio imemuondoa kwenye timu ile, na kwa sasa inaelezwa kwamba Fiston Mayele bado yuko jijini Dar es Salaam na muda wowote anaweza akaondoka kuelekea Misri rasmi, kwa sababu familia yake bado iko hapa. Kwa hiyo atakuwa anakwenda Misri kwenye kucheza mpira, lakini mwisho wa siku anarejea nchini Tanzania kwa sababu alikuwa tayari ameshahamishia familia yake hapa, mke na watoto wake walikuwa hapa nchini Tanzania. Ndio maana hata siku ya jana picha ambayo ameiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram inamuonyesha yuko kwenye moja ya viwanja nchini Tanzania akifanya mazoezi pamoja na Shaban Juma ambaye ameachwa na kikosi cha Yanga. Kwa story zaidi usisahau kusubscribe na kuturn on post notification ili kuwa wa kwanza kuzipata habari zote kila saa kila dakika, nitakuwa nikusogezea hapa.